Karibu ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto, bingwa Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima. Tupo hapa kwa ajili ya kupeana elimu. Tuko hapa kwa ajili ya kupeana elimu kama ilivyokuwa kawaida yetu na desturi yetu. Kila siku nawapa elimu, nawapa darasa. Tuko hapa, imekuwa ni kama shule. Shule lakini ni shule iliyokuwa na faida kwako. Hapa changamoto zozote zikiwa changamoto za kindoto, changamoto za kimaradhi, changamoto zozote za kimaisha, kibiashara, zozote zinazokukabili katika maisha. Kwenye hii chaneli yetu utakapoitazama na kuifuatilia kwa makini utapata ufumbuzi wa kila changamoto itakayokuwa inakukuta moja kwa moja kwa kutazama. Kama wewe ni mtu mwenye kuelewa kwa urahisi, unaweza kufanya bila hata kuwasiliana na mimi, kwa sababu ni elimu niliyoiweka ikufikie. Kwa hiyo, na kama kuna changamoto yoyote utakapokuwa unahitaji utatuzi au ushauri au maoni au maelekezo, usisite kunipigia simu kwa hizo namba zinazopita hapo chini. Ndugu zangu ambao ni marafiki zangu mnaotazama hii TV yetu, hii chaneli yetu ya YouTube ya Dr. Chikalamoto, nina elimu nyingi zinazohusiana na ndoto na sitachoka kuwawekeni kwa sababu ni maisha ambayo kila siku watu wanayakuta ya wanakutana nayo kila siku. Kwa hiyo hasitaweza tukamaliza ndoto zote, hatutaweza kwa sababu ni ndoto ziko mamilioni na mamilioni. Kwa hiyo lakini hii kwa kiwango kikubwa sana nitajitahidi kukupa zile ndoto ambazo ndio zimekuwa ni changamoto katika maisha yako, zimekuwa ni changamoto katika biashara zako na katika biashara zako na katika kila jambo unalolifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, nilitaka siku ya leo tupeane elimu ndogo ya ndoto. Kama mtu unapokuwa saa nyingine umelala ukawa umeota kuna mdudu ambaye ni nyoka. Ukishaota nyoka lakini nishawapa elimu juu ya nyoka, lakini huyu nyoka tunaopeana elimu leo ni nyoka ambaye amekufa, ni mzoga wa nyoka. Yaani umeota katika usingizi, haijalishi hiyo nyoka amefia nyumbani, amefia njiani, amefia shambani, lakini umekuta kwamba ndoto yako imekuelekeza kwamba umeota nyoka, lakini ulivyokuta nyoka ukakuta yule nyoka amekufa, ameoza, amebaki kama skeleton, yani mifupa mitupu ile, lakini bado ana umbile lile la nyoka. Unajua huu ni mzoga wa nyoka aliyekufa ambaye amebaki mifupa mitupu. Sasa ukishaota ndoto ya namna ile, wewe huna haja ya kuumiza kichwa, tayari inakuaminisha kwamba tayari, inamaanisha kwamba tayari umeshaingia katika changamoto, umeshaingizwa katika changamoto. Ina maana wewe matatizo yameshaingia katika mwili wako, ina maana wewe maradhi yameshaingia katika mwili wako. Yaani mpaka yule nyoka amefikia mpaka ameoza, ina maana tayari ndoto inakupa ishara kwamba bwana mwilini mwako kuna changamoto zimeingia, mwilini mwako kuna maradhi yameingia, mwilini mwako kuna shida imeingia. Kwa hiyo wewe unapokuwa umeota ndoto hiyo, kwamba hiyo ndoto ifanyie ufumbuzi mapema sana, kwa sababu umeota nyoka mzoga, mzoga umekufa, huo umekuta ni imebaki kabisa mifupa, jua kwamba tayari hayo maradhi yanakula, yani yameshakula, yameshaanza kukuandama, yani kama ni mikosi imeshaingia, kama ni uchawi umeshaingia, kama ni vitu vibaya ulivyokuwa umelishwa wewe tayari vinafanya kazi kwa kiwango kikubwa. Ina maana hayo matatizo yanayokukuta, ina maana ni kwa sababu ya tayari huo uadui ambao umeingia kwa kutokana na hiyo indicator uliopewa kwa kutumia hiyo ndoto ya mzoga wa nyoka. Kwa hiyo ndugu zangu, unapoota hiyo ndoto usiumize kichwa, anza kupambana kujitoa katika matatizo, anza kupambana kuweza kujikwamua, anza kupambana kujitatulia hilo changamoto. Kwa hiyo unapokutana na hiyo ndoto, hata kama utakuwa huna uwezo wa kujitatulia moja kwa moja, hebu jitahidi kuwasiliana na mimi, nitakwambia ni jinsi gani ya kujitoa kwenye hiyo changamoto, ni jinsi gani ya kuyatoa hayo matatizo, kwa sababu hapo sio kujitoa kwenye changamoto tena, tayari utibu hayo maradhi, utibu hilo tatizo lililopo katika maisha yako, lilishaingia na linafanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, nitaka tu niwape elimu ndogo hiyo ili muweze mkaelewa.
Na mnapokutana na hilo jambo, ili msiwe na shida na msiwe na wasiwasi, wala watu wasiwe wakaweza kuwababaisha. Wewe jitafsirie tu hiyo ndoto, au ukiona vipi, piga hiyo namba inayopita hapo chini, na endeleeni kusubscribe channel yetu hii, ili hizi elimu zisikupite, ili usiweze kuwa ni mtu mwenye kukosa hizi elimu. Asanteni sana na endeleeni kufuatilia hivi vipindi. Karibuni sana.